Shirikisho la soka katika taifa la Cameroon limeingia katika kashfa mpya sasa, na hii ni mara baada ya taarifa kuwa zimetoka za kiuchunguzi hizi zikisema kwamba wachezaji wengi ambao waliitwa katika timu ya taifa kwa ajili ya kucheza kombe la dunia huko Qatar walitumia rushwa ili kupata nafasi hiyo. Taarifa hii imetolewa na jarida moja katika taifa la Ufaransa ambalo lenyewe linasema kwamba wachezaji wengi walilazimika kutoa fedha kwa ajili ya kulipatia shirikisho hilo la soka katika taifa la Cameroon. Itakumbukwa kwamba shirikisho hilo kwa sasa linaongozwa na Samuel Etoo Fils huyo ambaye yeye amekuwa ni raisi, lakini pia kuna kashfa kadhaa ambazo zimekuwa zikimwandama. Ni majuzi tu ametoka kuonekana katika video ambayo inasambaa akimpa kichapo bwana mmoja ambaye alikuwa akifanya shughuli za kupiga picha. Taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wa habari katika taifa la Ufaransa, Roman Molina, yeye amesema kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wametajwa katika kutoa ushawishi na kutoa fedha kwa Fecafoot, kwa maana ya shirikisho hilo la soka katika taifa la Cameroon. Itakumbukwa pia shirikisho hilo nalo pia limekuwa likiandamwa sana na tuhuma za rushwa zikiwa zimejaa. Etoo naye ikisemekana kwamba na kampuni yake ambayo ina umiliki wa picha, na hivyo pia yeye ameweka nguvu yake pia katika swala la rushwa, jambo ambalo pia bado hajalizungumzia na tunasubiri ni kitu gani hasa ambacho yeye atakuja kukisema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa na tunasubiri kuona ni nini ambacho kitafuata.